Limepita almost tunasema lisana, ambapo hashtag official video ya Kamata ikiwa imepakiwa kwenye YouTube channel ya Diamond Platnumz. Stream tuliona ilikuwa iko vizuri sana na watu walikuwa wanafuatilia before hajapakia ile live stream. So ameweza kupakia sasa inali sana zaidi, na watazamaji ambao wameweza kutazama official video ya hashtag Kamata, video ambayo dancing is all we need ndani ya hashtag Kamata, kwa sababu ndo mfumo wa ngoma inazungumza hivyo. E bana, viewers wako 143K ndani ya lisali moja na zaidi, zikiwemo like 17K, lakini dislike 724 na comment ziko 4.2K, yani watu 4000 na ushe wameweza kucomment, na wote basi wanasema kabisa kwamba we God we are making another record with this song 1 million in 7 hours, trust me, kwa namna ambavyo inazidi kukimbiza, kwa sababu tukipiga haraka haraka kama tu ina lisali moja na ina viewers 143K, yani 143,000 na mangapi ngapi huko, unaona eh? Na watu wanazidi kuitazama kadri ambavyo time inazidi kumove on. Sasa tunaweza tukaitabiria tu kwa masaa 7 kwamba tukiongeza hizo mia mia basi tunapata 700, alafu tena kwenye hizo 700 mia mia za kila lisaa tunaongeza basi hizo 20 20 ngapi ngapi huko, so tunaweza tukafikika kabisa kwenye 1 million with 7 hours kwa namna ambavyo watu watakuwa wanazidi kuitazama. By the way, it's a good video, movement nzuri tumeona, dancing nzuri, styles unaona eh? Lakini pia kwa namna tu ambavyo ametumia creativity ya namna yake, but dancing za madansa wa kike ni mule mule kwenye chuchumaa ya Rayvanny is the point. Ndio maana sometimes hata watu baadhi waliokuja ku comments kwenye audio walisema mbona kama humu mule mule kwa Rayvanny, unaona eh? Na maswali kama hayo, lakini haikutosha, wamekuja wameona video ndo wamezidi kupigilia msumari zaidi. By the way, tunapenda vitu vizuri but we don't like copying and pasting. Ndio maana tunaona wasanii wazuri wanazidi kufanya vizuri, wanazidi kupata bahati ya kupokea kama tuzo na vitu vingine kama hivyo. Copying is very very kitu ambacho hakiruhusiwi kwa namna moja katika industry ya muziki, kwa sababu uchambuzi unazingatia kila kitu. Ikija kwenye masuala ya kuwania basi tuzo kama hivyo ambavyo tumeona, ngoma itachambuliwa sana na kazi zako zinachambuliwa sana kama msanii, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine huwa anaangalia. Sasa Diamond Platnumz kajitahidi. Hashtag Kamata by the way is the good video, ni video nzuri sana. Uchambuzi location very simple, location simple kwa sababu ni za waziwazi, hazijawa sana zile ambazo ziko recommended kwamba labda inatakiwa tu hii video basi itaweza tu kutumika hapa, location yake ni hapa tu. No, imekuwa imetumia location nyingi, na ndio maana naye akajaribu kutufanyia location ya nje, lakini pia akatufanyia location ya kutengeneza tu kama ki room, ki simple room cha location, unaona eh, akakitengeneza pia pale wakafanya dancing, lakini pia tukaona namna ambavyo amezidi kujitahidi creativity za aina yake ndani ya video hii. Kama hujagundua kitu, yumo Lava Lava pale ana happen almost itakuwa ni mara mbili tunamuona Lava Lava ndani ya hii video, ambako yeye ni kama tu ile dancing dancing, kwa sababu hii ni ngoma ya dancing style, maana tumeona jinsi ambavyo ameweza kuitengeneza video yake, kwa sababu hakuna sehemu ambayo hachezi yeye mwenyewe amekaa, lakini anacheza kama bosi fulani hivi, yani hana makeke, hana haraka kwenye ngoma yake, and that's why katika uchambuzi na mimi nikasema nisiwe mnyonge, niweze kuchambulia video ya hashtag Kamata kwa namna ambavyo Diamond Platnumz amezidi kujitahidi, amezidi kuonyesha uwezo wake, ni kwa namna gani ambavyo bado hajatupwa ile mbali kivile, amenyamaza kimya, lakini amenyamaza, anajua nini ambacho anakifanya. Haijatosha, ameachia video ya hashtag Kamata ikiwa inazidi kufanya hivyo ambavyo nimekueleza kwa sasa hivi kwenye industry, kwenye game na kwenye platform ya Diamond Platnumz katika channel yake YouTube, na namna ambavyo kwenye app mbalimbali ambazo zinapakia basi kazi za wasanii katika industry unakutana na ngoma hashtag video Kamata, na unaweza kuipata na kuitazama zaidi na zaidi na kuendelea kuichambua kama hivi ambavyo mimi nimeweza kukufanyia, ikiwa idea tu ambayo imeonekana hapo, achilia mbali hashtag Kamatia ya kina Navy Kenzo, lakini pia kuna idea ya chuchumaa katika dancing style ya hawa wadada, utaona ni ile kabisa chuchumaa kama vile unafua vitu kama hivyo. Lakini by the way ameweza kujitahidi Diamond Platnumz, all congratulations kwake kwa movement, lakini ametutajia kwamba Ijumaa is not so far, itakuwa ni tarehe 4 kama sikosei, anaenda kutudondoshea balaa lingine mjini. Hajatueleza itakuwa ni ngoma gani wala iko style gani, kama itakuwa nayo ni dancehall ama atakuwa analalama kwenye mapenzi ama itakuwa ndo ile I need to be loyal, vitu.
Kama hivyo. By the way, tunasubiri alafu sisi tutakuja na tutasema ipi ni ipi, nani kazingua na nani ambaye bado anazidi kufanya vizuri. Mimi ni Tatina wako Aniana, nimekuchambulia hashtag Kamata. Wewe mwenyewe unaweza ukadondoka na comment zako ukaizungumzia vile ambavyo umeweza kuelewa, alafu mimi nitakueleza mambo mengine mengi mazuri ambayo hujayafahamu katika moja kati ya vitu ambavyo wasanii wetu wanatakiwa kuzingatia ili kufanya ngoma ambazo ziko internationally na wakaweza kupata bahati ya kuwa nominated kwenye tuzo nyingi zaidi na zaidi ulimwenguni. Bye bye.